Kushambulia waandishi wa habari sio sahihi, lakini hili alishalizungumza msemaji wa jeshi la polisi. Kubwa Watanzania lazima waelewe, ukimwona mwandishi wa habari amevua shati, amevuliwa shati, amekaa chini, swala la msingi lazima ujiulize kule kumetokea nini, walikuanzia hivi? Ni waandishi wote wa habari walivuliwa nguo? Kwa hiyo kuna tatizo kwamba wakati mwingine mwandishi wa habari anaweza kuambiwa hapa pamezuiliwa, lakini kwa sababu anajua ni mwandishi wa habari kunakuwa na tatizo. Lakini niseme tu kwamba kwenye ile tukio kuna uchunguzi unafanyika, baadaye tutaeleza ukweli, kwa sababu ni vizuri ukajua umejikwaa wapi, usianze kujiuliza ulipoangukia wapi. Taarifa tulizonazo ni kwamba yule mwandishi alikuwa mbishi kule, alimkaba mpaka askari polisi akitaka kuingia kwenye sehemu ambayo imekataliwa kuingia, gari wakazuia, wakaanza kuvutana. Sasa kwa vurugu zile, polisi akawa na hasira, mwandishi wa habari akawa na hasira, mwandishi wa habari akavua shati lake. Kwa hiyo ndio maana tulisema kwamba ni swala la msingi kwamba tupeleleze, na nikaelekeza kwamba kwa sababu yeye anaonekana kuna vurugu alifanya kule kabla ya kuja kuonekana huko, kwa hiyo lazima tupeleleze alifanya vurugu gani, jada lifunguliwe. Na hapa wale tulikuwa tunamuona vijana wale walikuwa wanampiga, nao lazima tupeleleze, tuchukue hatua, sababu mambo yote ni ushahidi. Kule alikofanya vurugu mpaka akavua shati lake mwenyewe, kesi imefunguliwa, tupeleleze tuone alifanya vurugu gani. Na huko ambako aliokona sasa shati amevua na vijana wetu wanampiga, nako tutapeleleza. Kwa hiyo tutakapobaini, tutakapokuwa tumekamilisha ushahidi wetu, then sheria itachukua mkondo wake. Lakini jambo la msingi, wewe hata kama ni mwandishi wa habari, utii wa sheria bila shuruti ni la msingi sana. Huwa nalisema siku zote waandishi wa habari kwamba mkitaka tuende vizuri, mimi nitii sheria, waandishi wa habari watii sheria. Usipotii sheria ukakimbia kwenda kujionyesha sasa umeanguka chini, umevua shati, haisaidii, sababu sheria zipo kuhakikisha kwamba tunaishi kwa amani na utulivu. Lakini wewe sasa ukivunja sheria kwa sababu ni mwandishi